Uhali gani Mtanzania? Kwa wewe ambaye hujasubscribe bado YouTube channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba kwa kile ambacho kinajili ama kinatokea na kinarushwa kupitia channel yako pendwa hii ya Bill Media. Sasa leo tuna story ambayo inamhusu MC Pilipili. Ifahamike kwamba jana tulipata taarifa za msiba wa mzazi wa MC Pilipili ambao of course ulimkuta mama yake mzazi na MC Pilipili pamoja na mama yake mdogo, yani mdogo wake na marehemu mama yake na MC Pilipili. Msiba huo ulitokana na ajali ambayo ilitokea maeneo ya Mbezi Beach walipokuwa wakielekea katika sherehe za harusi ya mdogo wake na MC Pilipili. Ni msiba of course ambao umeshtua wengi na umeteka hisia za watu wengi, sababu Waswahili wanasema ghafla furaha iligeuka kuwa kilio miongoni mwa wanafamilia ama ndugu na jamaa wa MC Pilipili. Sasa tangu kutokea kwa msiba huo, MC Pilipili ameonekana kama kupanic fulani hivi, kitendo ambacho kimempelekea amekuwa akiposti sana ama akiandika sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, ambako kila baada ya muda kadhaa unaona posti ya MC Pilipili ambayo inaelezea ama anaelezea yale machungu ambayo anayapata kufuatia msiba wa mama yake huyo kipenzi. Kuna posti hapa ameposti video clip akiwa na mama yake ambayo imesindikizwa na caption kwamba usia wa mama kwa vijana, official MC Pilipili. Of course hiyo video ilikuwa inaelezea kile ambacho mama mzazi wa MC Pilipili alikuwa anawaasa ama anaelezea nini vijana wanatakiwa kuzingatia ili kufanikiwa katika issue zao mbalimbali. Akaandika tangazo muhimu, ibada ya kumwaga mama kwa Dar es Salaam inafanyika mchana huu kuanzia saa 7 mchana na kuendelea, kanisa la Mbezi Chapel lipo Mbezi Beach, kituo cha Rafia. Baada ya ibada na kuaga leo jioni tutaanza safari ya kuelekea Swaswa Dodoma. Kwa tafsiri fupi ni kwamba mwili wa marehemu hao mama zake na MC Pilipili umeshasafirishwa kuelekea mjini Dodoma. Haikupita muda sana alipost picha nyingine ambayo ilimuonyesha akiwa na mama yake wakisema msiba upo Swaswa, kituo kinaitwa Mashineni, ukishuka pale ulizia kwa kina MC Pilipili. Wanadodoma wenzangu, karibuni tumrehemu mama yetu. Pia ikafata na picha nyingine ambayo pia ilisindikizwa na caption hivyo hivyo. Ni vitendo ambavyo vimekuwa vikijirudia. Sasa hii imekuja kuzua hisia tofauti kwa watu ama mashabiki na wengine watu mashuhuri hapa, miongoni mwa watu ambao wameguswa ama wameonyesha kutopendezwa na kitendo hicho ni msanii wa hip hop. Hapa namuongelea Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki hajaikalia kimya kitendo hiki, ameamua kufunguka na kumkanya ama kumuhasa MC Pilipili ikiwezekana kukaa mbali na simu. Alitweet kupitia Twitter akaunti yake huku akimtaka mtu yoyote ambaye atakuwa karibu na MC Pilipili amnyang'anye simu, maana anachokifanya sicho. Yani ni kwamba sasa anaonekana kupanic, amepanic, yani amekuwa mtu wa kutuma picha, amekuwa ni mtu wa kusindikiza na macaption marefu marefu. Ni muda ambao anatakiwa akae, atulie, aomboleze msiba mamake. Of course kila mtu ana namna yake ya kuomboleza. Inawezekana kabisa kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume hawezi kulia hivyo, hisia zake anaamua kuzishusha kupitia caption hizo. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kama nilivyosema hapo awali, wengine wakienda mbali zaidi na comment ambazo of course sio za busara sana na nisingependa kushirikisha ama kuwashirikisha kupitia hapa, lakini of course zilikuwa ni comment ambazo zilionekana kumcrush MC Pilipili.